Oya, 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 mmeona video ya majibu ya Diamond Platnumz? Na wauliza tena, majibu aliyoyatoa Diamond Platnumz kuhusiana na yote yanayoendelea, mmeona? Yaani kama bado hujaona mpaka dakika hii majibu ambayo ameyajibu Diamond Platnumz kutokana na kinachoendelea kwa sasa, nenda sehemu ya kusearch, andika majibu ya Diamond Platnumz kutokana na kinachoendelea. Oya, oya, oya. Yaani Diamond Platnumz kajibu kiume. Diamond Platnumz hajataka mambo ya sijui vikao sijui nini, kajibu kwa kunyooka. Yaani Diamond Platnumz hajataka kona kona, hajataka rongorongo, kanyooka. Na katuthibitishia kwamba yeye akiamua kufanya biashara kama wanavyofanya wengine, yeye ni mtu ambaye anaweza kakupa faida maradufu. Huyo ndo Diamond Platnumz. Oya. Yaani kama bado hujaiona ile video mpaka dakika hii, kama bado hujasikia alichokizungumza mpaka dakika hii, nenda sehemu ya kusearch, andika alichokizungumza Diamond Platnumz kutokana na kinachoendelea. Diamond Platnumz ni mwamba na nusu. Yaani kwa kampuni ambayo imewekeza kwa Diamond Platnumz, kwa kampuni ambayo inafanya kazi na Diamond Platnumz ambayo imetamkwa leo, naweza nikasema ni moja kati ya kampuni ambayo huenda leo ina furaha sana sana sana. Yaani namna masikio ya watu yalivyokuwa yanatarajia na kitu ambacho amekuja kukifanya Diamond Platnumz, watu wengi sana imekuwa surprise kwao. Watu wengi walitegemea kwamba Diamond Platnumz anakuja pengine na makasiriko, atajibu kwa hasira nini, lakini kitu ambacho amekuja kutamka Diamond Platnumz kinaleta faida zaidi kwa mtu ambaye anafanya naye biashara, na imekuwa furaha kubwa sana. Oya, Diamond Platnumz ni level nyingine, na watu wengi walitegemea kwamba Diamond Platnumz anaenda kuwajibu Harmonize na Alikiba kutokana na vikao ambavyo wamekaa, lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Diamond Platnumz na namna alivyoanza kwa kuongea ule serious wake, vitu viwili tofauti vilivyokuwa vimetarajiwa. Oya, msishindane na Diamond Platnumz, na kama mnaendelea kuunda vikundi kushindana na Diamond Platnumz, mtafeli sana sana sana.